Alafu nipigie makofi bwana. Nipigie makofi. That is me. In Jesus' mighty name. So today, I want to share what I've been sharing even in other places, because there is nothing new under the sun. Hakuna hata ujumbe mpya. But I want to share with you what I've been sharing. Na kama uko na kalamu, my friend, anza kuandika. Are you taking notes? Sio kuniangalia tu. Uniangalia kwani mimi niko kwa view sasa? Mimi I'm preaching on you live. Okay? Chukua kalamu na kitabu sasa tunataka kwenda kazi. What am I speaking about? Called to impact the world. That is the main topic. The subtopic nitakupatia. The main topic is called to impact the world. Sisi tumeitwa ili tulete mageuzi, kuguza dunia ama kuadhiri. We must cause impact in the world. Called to impact the world. The subtopic is salting and lighting the world. Salting and lighting the world. For example, kama unaandaa mboga, Unaandaa kama ni nyama nini, unaweka chumvi. That is salting. Sasa salting kama kwa lugha ya nyumbani, ukitumia process ya salting ya kuweka chumvi kwa mboga, utaelewa ujumbe huu. Kama ni nyumbani kwetu, mama anasema ohulunga, yani anaweka chumvi ili hiyo mboga iwe nini? Tamu. Ohulunga. So Pastor Obath utaandika ohulunga. Usiandike ohulunga. Ya, lakini unaweza andika kwa lugha yako. Yani sisi lazima we have to impact the world. How do we impact the world? We impact the world by salting it and by lighting it. So we are called to impact the world. How? By salting and lighting the world. Somebody say amen. Baba, lazima tutakuwa tunaongeza chumvi na tunaleta mwanga katika dunia. In the book of Matthew, chapter number 5, from verse number 13, nitasoma hadi 16. Matthew chapter number 5, verse number 13 to 16. The book of Matthew, the gospel according to St. Matthew, chapter number 5, verse number 13 to 16. This is what is recorded. I'm reading from the NIV in Jesus' mighty name. Have you arrived there? If you have arrived there, I'll be reading. If you have not arrived there, I can wait for you. Kwa sababu you must get everything right. Hatuna haraka. If you have not arrived there, I'll still wait for you in Jesus' name. Matthew chapter number 5, verse number 13 to 16. I think I can now read. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltness, how can it be made salty? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Somebody said amen. Let your light shine before men, so that people will see your good deeds and they will praise your Father in heaven. For example, wengine wetu kabla kuokoka tulikuwa tunashinda kwa bar na tunalala huko. I remember there is a time nilienda for 2 days nilikuwa naishi huko. Now, today when they see I am a sober man, they see the good deeds. The people will pray my God. Say amen. Hey, called to impact the world. Salting and lighting the world. Very important. Now, when we look at the book of Matthew, chapter number 5, From verse number 13. Nataka ukumbuke ya kwamba in chapter number 4 amemaliza kifungo 40 days 40 nights. Ameshinda shetani katika ile jaribio. He is now calling the disciples and he is even preaching, repent for the kingdom of God has come. He has performed miracles. Now when he comes to chapter number 5, anakaa na wanafunzi katika ule mlima, the Mount of Olives, and he begins to speak to them. Yesu anapotokelezea, ujue ya kwamba lazima mambo yatabadilika. When you encounter this Lord, I'm telling you, things have to change. When he began to preach na akazungumzia wale wanafunzi, anasema ya kwamba follow me, I will make you fishers of men. Nitakubadilisha kutoka kwa hii hali nikuweke kwa hali iliyo bora zaidi. Musa akaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapozingatia hizi sheria, mtakapo hizi amri na kuzizingatia, nataka kuambia baraka ambazo zitawafuata. Mtabarikiwa mashambani na mtabarikiwa hata wapi? Mjini. Uzao wenu hakika utakuwa wa baraka sana. Hakuna tasa atakayekuwa miongoni mwenu. Mifugo yenu yatazalisha na magonjwa ya Misri hayatakuja kwenu. Maadui wenu hawatawashinda. Bwana asifiwe. I want you to follow me because you have come. But when Jesus is appearing, na anaanza tena kuwaambia, blessed are the poor in heart, for they will inherit the earth. Blessed are the pure in heart, for they will do what? They will see God. Blessed are they who mourn, they will be comforted. Blessed are the peacemakers, for they will inherit the earth. Blessed are the meek. My blessing, my blessing, my blessing, ambazo it is another dimension, ni mambo mengine, hata sio mambo ati ya kwamba utabarikiwa na shamba, utabaenda sijui wapi. Mambo haya anazungumzia kwamba ukiwa mnyenyekevu, ukiwa unaomboleza, ukiwa mleta amani. Are you see what Jesus is telling them? Sasa akifika hapa anaanza kuwaambia, you people, I want you to follow me very well, okay? Pigia Bwana makofi. Unajua ni kwa vile nimeona wengine wenu ni kama mmemeza inaitwanga nini? Kale kadawa kadogo ka usingizi. Riswa. Ndio sababu tunapiga makofi. Wacha kumeza hapa Piriton. Ameita wanafunzi, ametenda miujiza, amewazungumzia, blessed are you. Lakini akifika hapa, baada ya kukuita, amekubadilisha, anakuhubiria, now you need to become a woman of impact. Lazima uwe mama, uwe msichana, kijana, mzee ambaye analeta mabadiliko. Na nasema ya kwamba because you have followed me and I am making you to become a fisherman. Ninakufanya sasa wewe uwe shahidi. Ninakufanya wewe kuwa mwanafunzi. Right now, this is what I'm saying. You are now the salt of the world. Wewe sasa ni chumvi ya ulimwengu ama ya dunia. Na wewe tena ni mwanga ama mwangaza ya dunia. Na ukiwa chumvi alafu tena uwe mwangaza ama mwanga, basi wewe tayari ni mji ambao umejengwa juu ya mlima. Hauwezi fichika, haufichiki. Sema amen.
Because you are the salt and now you are the light, the two put together, it is very powerful. It's like an atomic bomb. It's not even atomic bomb. Squeezy, there are these bombs which are more than the atomic bomb. Ay, sijui zinaitwa namna gani. Oh my God, I'll go and Google about the military equipment. I'll get to know. Hey, anasema then you impact the world because you are the salt, you are the light, and you are the city. Sasa leta mabadiliko. You must bring change. You must bring change. For example, umekuwa mtoto, ukawa teenager, ukawa youth, ukaridhika moyoni mwako ya kwamba sasa wewe ni mwanaume na wewe sasa unaweza olewa na unaweza kuoa. Let me tell you, when you enter there, get serious. Sema amen. Unajua kijana ambaye hajaolewa akitembea anakaa kama a self-contained house. Ndani mwake amebeba blanketi, sufuria, toothbrush, everything. Akienda anaweza lala nje even 3 days kwa vile he is self-contained. But now when you are married and you have a husband or wife, my friend, mambo yamebadilika. Siku tatu hatunalala nje. Let me tell you, shukuru Mungu if your man never went through the gym, he's not a boxer. Ooh, utajua hujui. Umeolewa 3 days umelala nje. Wapi? Na nani? Na kwa nini? Na mbona umerudi? Na kwa nani? Na ukijua tu aliwahi pitia gym na alifanya boxing, kama ulihama na documents zako, shukuru kwa vile kama ni nguo, hata ukienda kwa soko kuna nguo za 30 na 50 unaweza nunua. But don't enter that home. But when you are a youth, wewe ni self-contained. Sasa imagine. But now when you encounter the Lord, mambo yanabadilika. Ametuita, tumeokoka, na kwa hivyo we must bring impact in Jesus' mighty name. Let me tell you, hatuwezi kuendelea kusweat hivi na hatuleti impact. Ai, wacha nikwambie, by the time I come back, nitafanya thorough checking kwa kila mtu. Kila mtu asimame na yule ambaye ameleta hii kanisani. By the time I come, ndipo tuimbe wimbo ya nanga sijui nini. Lazima utakuwa kwenye foleni useme huyu ndio wangu, huyu ndio wangu, huyu ndio to dance. Hatuta dance. We shall take a roll call here. Sasa hapa una dance, una sweat, unajipanguza na hata hakuna kitu, hakuna kwa maombi, hakuna kwa kutoa, utoi, kwa kuchelewa ni wewe nini. My brother ndio umeingia, sisemi wewe, okay? Wewe umekuja tu. Kwa vitu vyovyote ni wewe, kwa vitu ni kanisani usaidii, hata wakipreach unakaa tu hapo, huandiki, husomi. Ai! Ametuambia you are the salt and the light. Therefore we must salt and light the world. Lazima tuwe watu ambao wanaleta mabadiliko. Kwa nini huwezi ukawa kama mama mmoja ambaye bwanake alikuwa analewa mpaka analala kwa mtaro? Siku moja wakampigia simu akamwambia kwamba nenda ukabebe furushi lako limelala kwenye mtaro. Akaenda akambeba akaleta nyumbani, akamuosha, akamweka kwa kitanda. Huyo mzee, vile mmezoea kusema, haifai kuwa hivyo. Huyo bwana, huyo mama asubuhi akasikia bwana akisema ibada kanisani kwenu huwa inaanza saa ngapi? Na akamuuliza, sasa wewe na hizi mahangova zako za asubuhi na kanisa vinashikania wapi? Akasema, my dear, Mimi leo naenda church. Mnaanza saa ngapi? Kasema tunaanzanga saa 3 on the dot. By saa 3 alikuwa amevaa vizuri, wanaenda church. Na vile our sister alikuwa kwa program, akasema wakati wa wageni, jamaa akachomoka, akakuja akasema ya kwamba mimi leo nimekuja kuokoka, nimekuwa sumbua kwa nyumba, hasa huyu mama nimemtesa, lakini kusema ukweli huyu mama ameokoka, nimekuja kuchukua huyu Yesu na mtaka. Wakamuombea, akafanya nini? Akaokoka. Wewe, kuna mtu amekuuliza kwamba kanisani mwenu ibada ina Kai. We. Mimi nimepigiwa simu asubuhi, mtumishi wa Mungu, kunaenda namna gani? Kamwambia kwamba ni ibada my friend, nishaenda. Mtataka kujishikanisha na mimi, mimi nishaenda. Isiwe kwamba nyumbani maombi yanaendelea ya kwamba na uchelewe kanisani usirudi pale kwa sababu wewe ni sumbua. Labda hata ukitoka kule mzee akibaki peke yake apike chakula kule mapema, kwa sababu ukiwa pale hata upiki mapema. Afadhali chelewa kanisani ajipikie. You are the salt, you are the light, a city built on a hill. Unajua sasa wewe ni mji unatazamwa mahali pale. Kama wewe unaendesha gari katika mji, kuna ma street lights zinakupatia direction. Sisi tumefika mahali tunafaa kupatia ulimwengu direction. Sema amen. Haijalishi mahali tunaposhiriki, wachana na vite unaona, but wewe mwenyewe, wewe ndio kanisa. You have a lot of impact. Can you become contagious in Jesus' mighty name? May people be looking for you kwa sababu wameona wewe ni kijana ambao umebadilika. For example, nashukuru Mungu, all the time when I was a young boy, a young man, niliokoka, hakuna wazee ambao waliniita meeting ya kwamba tunakususpect labda ulitembea na Philomena, tunaona ako pregnant. No, those things, I was not associated with those things. Kwa vile I became salt and light of the world. Si niliwaambia hapa, watu ambao wanaruhusiwa kuzaa watoto ni wale ambao wameolewa. Kama hujaolewa unazaa aje? Hiyo sio program ya God. Nashukuru Mungu kuna neema atakusamehe, but you are not allowed. It's only married people wanaruhusiwa kuzaa watoto. Hey. Woo! By the way, you people, do you know I'm enjoying this service? Sema amen. Now look here. Light is very powerful. Light. Mwangaza ni kitu kizuri sana cha nguvu. Now in the beginning God created the heavens and the earth. And then there was darkness upon the earth, on the deep. Kulikuwa na giza. Maumbile, uumbaji umeanzishwa. But then kuna giza. God akasema hapana, let there be light. Na mwanga ulipotokelezea, pop, giza ikafanya nini? Shwa. Ikaenda. Let me tell you, we are lifting the bar in our churches. Hakuna vile tutaendelea kuwazoesha kila Jumapili mmekuwa wazembe, huombi, hujipangi vizuri, kwa vile unajua kwamba ibada wakienda kumalizia wanaitanga watu kuwaombea. Sasa wewe unakaga tu hapo unangoja tu time ya kuleta kichwa. My friend, we are withdrawing from that. We are lifting the bar very high. Tunaenda kiwango kingine ambacho tunapohubiri unaona mwanga ama mwangaza na kila aina ya giza inakuondoka. In Jesus' mighty name. Yes. When light appeared, darkness disappeared. Sema amen. May light appear in your mind in Jesus' mighty name. Nikikufanyisha mental delivery ni mzuri Kuliko ya toka toka na unaanguka chini, ukitoka nje umechafuka. You should get some mental deliverance in Jesus' mighty name. After you uko na makeup mzuri, umevaa ile Sunday best na unagaga kwa hii maji. Hiyo ninakataa, hautalala hapa. You should just have a mental deliverance in Jesus' mighty name. Si Mungu akusaidie leo ukienda nyumbani waulize, kwani leo ulikutana na Yesu? Watakuona kwa dimension nyingine mzuri, na tena sio ya kujifanya tuna pretend. Umekaa original, a city built on a hill. Let me tell you. So there are some prayers we are not going to do, some other prayers. We preach, you see light, giza inatoka, unakuwa sawa. Sasa hizi tabia mbaya mbaya, wacha nikwambie, hakuna chochote ambacho nataka nikwambia kwamba kinahusikana na laana za kwenu. Ati sijui tutakuwa na ibada ya kuvunja misingi. Misingi gani? Kuna pepo wengine ati wameteka anga. Anga gani? Anga gani? Pepo gani wameteka anga yako? We don't preach those things. Hazitaleta maana. Don't even go to those meetings. You need to get the light. Sema amen. When the light comes, kila kitu kinaenda. Ndio sababu unaona kama ni tabia mbaya, umekuwa kichwa ngumu, wewe sijui uongei ukweli, wewe ni mjanja mjanja, hata kwa simu unadanganya, you are not of anything. Nakwambia hakuna laana, hakuna damu ya ukoo pale, ni giza. Ni nini? Hii ni giza tu inafanya unadanganya kwa simu. Basi hebu ngoja kidogo nitakupigia. Tangu last year hata hujapiga. Hiyo ni nini? Ni giza. Tutakuja mapema na unakuja tukihubiri. Ni nini? Ni giza. Shh. Unapiga absent. I am praying in Jesus' mighty name this year, because we are making a program this year. Sema this year. This year. Usiwaenda kushiriki kanisa ingine. Tunakutaka hapa until you qualify. Sasa wewe unaenda kanisa ingine kufanya nini huko? Unaenda kudance, unaenda kufanya nini for sure? Sisi ndio tunaweza enda popote. Si amekuwa nyumbani? Uko hata na giza. Uko na giza na unaenda church ingine. Sasa unaenda kufanya nini? Oh my God. Imagine nimesikia sauti ingine. Sio ya malaika, lakini ya muda. Ukienda mwaka huu utakuwa unapeleka giza. We, sikia. When God said let there be light, vitu vingine vilifata, wanyama wakaumbika, milima zikaonekana, the forests appeared, samaki majini, ndege angani, vinavyotambaa vikawa mahali pale, vinavyoonekana na visivyoonekana vikaanza kudhihirika. Kukiwa, if you have the light, there shall be manifestations of other things. Sema amen. Ooh. Let me tell you, pengine from last year umekuwa ukisema, baba, mume, nataka mume, nataka mume, nataka mke, na hakuna ambaye amekuja, hakuna msichana, hakuna mvulana ambaye anaweza olewa ama oleka kwa giza. Kwa sababu umekaa hivyo. Ondoa darkness, then you will see a princess. Msichana wa wenyewe atakuja. Hawezi kuja na hii giza yako. Naomba, Baba, ninakemea mapepo ya mashangazi ambao walikufa kabla ya kuolewa. Hapana, ni giza. Usiwaste time na hiyo maombi. Sema amen. Tuko pamoja? Kwa hivyo when he spoke, let there be light, vitu vingine vyote vilifanya nini? Ikaanza kukuja. Let me tell you, in this world hakuna mtu ambaye anaweza furahia giza isipokuwa tu mtu mhalifu. Sasa giza ni ya nini? Tungelipenda tu tuone mwangaza every day. There was a year in America kulitokelezea jambo, a disaster.
Stima zote zilienda. There was darkness. There are people who are born hawakuwahi huwa wameona giza. Do you know they died? Walishtuka. Waliona giza wakashtuka kwa sababu they were born in light and they grew up in light. Giza ilipotokea, those people were traumatized, wengine walikufa. So we are the light and the salt. Bwana asifiwe. Look here. Chumvi ni kitu kizuri. Sema amen. Hata wakati mwingi chumvi tunaweza kuitumia kwa kutengeneza nini? Mboga. It adds taste. That is one of the values of salt. You add salt, you put salt in a meal and you enjoy it. It adds taste. Sema amen. Sema amen. Salt will add taste to your meal. Number 2, salt is also medicinal. Unaweza itumia kama dawa. If you have a cut, kitu kimekukata, unatumia chumvi kabla uende kupokea sindano ya tetanus. Sindano ya tetanus. Tumia chumvi. Number 3, salt is also a preservative. Ukitaka kuweka chakula fulani kisiharibike kwa sababu hutaki kupika, tumia nini? Chumvi. You hold it until tomorrow ndio utapika. That is patience. Can you be patient? Can you be patient in the time of God? Ay, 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 ay. In Jesus' mighty name. If that girl tells you to be patient for 2 years in the relationship, my brother, do you have the capacity to be patient for 2 years? Ama utamuona kwamba these are wasichana wa siku hizi hawataki ndoa? No, that is a level. Kama kweli ni yeye, you need to be patient for 2 years. Sema amen. Ama wewe unataka we patient for 3 weeks. Oh, 3 weeks. That's very stupid. Unataka msichana wao leo kwako within 3 weeks. Kai, wewe ni mchawi? Lazima at least unaweza kuwa mchawi. Unataka kumtoa kafara? 3 weeks. Kai. Patience, preservative inawekelezea pale. Chumvi wakati mwingine hata kunaweza kuwa na wadudu ambao wanatembea kwa nyumba, unaitumia kama dawa, wanaenda. Chumvi unaweza itumia hata kwa mimea fulani na wale wadudu wanaenda. Even in the spirit, salt is actually a purifier. Naona kama for purification. In the book of 2 Kings chapter number 2, 2 Kings chapter number 2, ukisoma from verse number 5, Elisha alipoingia katika ule mji walimwambia kwamba mji unaonekana uko sawa, lakini maji ni nini? Ni machungu, bitter water. Akasema bring salt. Akaenda kwa source akaweka na akatangaza akasema kuanzia saa hii maji akatakasike. But when we speak about purification or sanctification by salt, hatutawauzia chumvi ambayo imetengenezwa hapa. Forget about it. Saa hii it is by faith. Sema amen. That is how it is. Now, if you are going to salt the world, if you are going to salt your marriage, you are going to salt your ministry. Si watu watakutafuta. Oh my God. Ukijisalt vizuri, light ikiwa ndani mwako, pastor atakupatia majukumu. Lakini sasa kama majukumu yajakuja na mwingine amekuja, amekuwa na chumvi na kuwa na light, amepewa majukumu, why do you begin grumbling and murmuring and complaining? Sisi tumekuwa hapa ndio tulianza, hata wakati ule hatukuanga na speaker, ndio tulinunua speaker. Shauri yako. Shauri yako. But when I come, I have the salt of God. Niko na yale ambayo Mungu amekushuhudia ndani yangu. Then I'll get a responsibility to do. Somebody said amen. Are we understanding what I'm saying? Let us read another scripture. But write down this one kwanza. Colossians chapter number 4 verse number 6. Hiyo andika chini. Asema kwamba katika hata maongezi yako, maneno yako yawe at least yale ambayo imewekwa ladha ya nini? Chumvi.
Umewahi kutana na watu unawajua, akienda tu kufungua kinywa hivi mnaanza kushika masikio kwa sababu anaongea vibaya. That man in that house akifungua tu mdomo anaongea vibaya, mama anaongea vibaya, kutusiana every time, hakuna hata thank you, hakuna ku appreciate. You are not appreciating your husband. Is he your age mate? Where? Is your husband your age mate? Huwezi hata kumappreciate. You man pia huwezi appreciate msichana wa wenyewe, wewe ndio ulimzaa. You see, those are the behaviors zinapatikana kwa watu ambao hawana salt, hawana light. Okay. Let us read the book of Matthew chapter number 27. I have very few minutes tutoka hapa tuende nyumbani. Wale ambao walikuwa wanaomba maombi ya kwamba hatutarudi nyumbani, tunarudi huko mapema because we are the salt and the light of the world. Sema amen. Matthew chapter number 27 from verse number, we are reading from verse number 40 what? Matthew from verse number 40, from verse number 38. 38, I'm going to read from 38 na nimalizie na 44. No problem. Wacha tu tukasome, okay? Matthew 27 from verse number 38 to 44. Nataka usikie. I'm reading. Two robbers were crucified with him, one on his right and one on his left. Those who passed by hurled insults at him, shaking their heads and saying, "You who are going to destroy the temple and build it in 3 days, save yourself. Come down, save yourself. Come down from the cross if you are the Son of God." In the same way, the chief priests, the teachers of the law, and the elders mocked him. He saved the others, they said, but he can't save himself. He's the King of Israel. Let him come down now from the cross and we will believe in him. He trusts in God. Let God rescue him now if he wants him. For he said, I am the Son of God. In the same way, the robbers who were crucified with him also heaped insults on him. Bwana asifiwe. After he has done every good thing to them, wamempeleka pale Golgotha, wamemtundika kwa nini? Kwa msalaba. Peupe. In the public place, at the crossroad, kila mtu amemuona. Na akiwa pale, kuna wakora wengine wawili pia. Two robbers, one on the right, one on the left. A son of God, the Redeemer. Amekuja hapa, the sacrificial lamb of God. Amewaponya, amewatendea mema, mpaka kule Bethania amewafufulia hata Lazarus. Lakini they sema crucify him. Hatutaki kujua, tundika jamaa pale msalabani. That is none of our business. Wamemweka mahali pale. Then the two guys crucified together with him. Na imagine pia wanamtusi. Si ulisema wewe ni mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kwani huwezi jiokoa? Jiokoe utuokoe hata sisi. Kuna maongeo yanaendelea mahali pale. I want you to hear me please. Kuna mambo yanaendelea mahali pale. Wanamtusi yule ambaye hajakosa, yule ambaye amekuja ili wakaokolewe, wanamtusi bure kabisa. Ulisema ya kwamba utabomoa hili hekalu na utalijenga kwa siku ya tatu utalijenga, basi uteremke chini ufanye hivyo tukuone. Na kweli kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe tuone hivi ndio tutakuamini. Let me tell you, it comes a time mahali ulipo Where you are, mambo yamekupinda, ni kama umetundikwa msalabani. Hawa wanakuwekea maneno. People are really insulting you. Ukitoroka huku unakutana na wengine pia wanakumiminia uchafu wao. Ukienda mbele ni hivyo, ukirudi nyuma ni hivyo. Left, right, center, beaten all round with issues. Wanadamu wamekaa jinsi gani? Who are people? People are wicked. But then you are finding yourself in that situation. Lakini sasa katikati mahali pale, by the end of the day, are you listening? Jesus says, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Kweli kama mambo yamekusonga hivyo, unaweza sema mambo hayo, ama utasema kwamba mtajua mjui. Mimi nimewahi sikia mwingine akisema kwamba utajua mimi ni Mkisii. Watu wa Kisii pia wanakuanga na nini? Na hasira. Kwa redio nikasikia mtu mwingine akasema kwamba ukiwa Mkisii alafu tena unakunywa bangi, that is so dangerous. Ile hasira inatosha, usiongezee nini? Bangi. Sasa usiwe umeokoka unasema kwamba utajua mimi ni Mkisii. Kai, ukisikia mtu akisema hivyo, jua kwamba ni nini? Ni giza. Hiyo ni nini? Nilienda kwa kesha ingine, pastor akawa anahubiri mpaka nikafunga moyo wangu, kwa sababu alikuwa anahubiri ya kwamba ukitaka kujua ya kwamba umebadilika na uko na Yesu, unafaa kuvaa suti kama Mjaluo. Ukipanda gari ka back left kama Mjaluo, kama kwa pikipiki sijui. Nikasema sasa huyu anatupeleka wapi? Huyu anatupeleka Kogelo. Nilikataa hiyo injili. Sisi tunafaa kufanana na nani? Na Yesu. Because we are the salt and the light of the world. Now when things are real terrible, hapa na pale, what do you do? Kama wewe ni msichana na kuna pressure, pengine na wazazi na everybody, do you just get married that way? Hata wewe kijana, will you just enter into any business that way? Kama magonjwa yamekuzidi hiyo miaka yote, je, utaenda kwa waganga? Utaenda Mombasa? Thank God ile kanisa ilifungwa. The New Life International Ministry ya huyo jamaa mwingine ilifungwa. Watu wengine walikuwa wanaenda huko. Kama mambo yamekata, je, utalaani mtu ama utamsamehe? If you're the salt and the light of the world, I'm telling you, lazima utaongea vizuri. Utashukuru. Utashukuru kama mama mwingine mzee alikuwa ameweka chai, sijui kama niliwaambia, ameweka chai kwa jiko, mzee ako hapo na mjukuu amekaa. Mama ameenda nje kufanya kitu kidogo, lakini sasa chai ya maziwa imechemuka mpaka inafanya nini? Inamwagika. Sasa huyu mjukuu anajaribu kwenda kutoa hiyo kettle, sufuria kwa nini? Kwa jiko, lakini babu anamwambia kwamba wachana nayo, aliyoweka hapa hakujua kwamba inaweza kumwagika, wachana nayo. Yule mama akikuja anauliza kwamba mjukuu, kwani mko tu hapa, si mungeweka hii chai chini isimwagike hivi? Kwanza akapigwa fimbo. Na huyu mama akageuka akasema, babe, Mungu akubariki, nimeshukuru. Hebu niambie, unaweza ita mtu babe na amekutandika? In the name nimeokoka. Mzee amesema shaliweka chai akijua. Kwa nini anataka sisi tu? Wamekaa tu hapo. Chai inamwaga. Unakuja ukisema tena chwa, na unasema babe, nashukuru Mungu akubariki. That level. Oh! Wa siku hizi anaweza sema kwamba hapana, haiwezekani, kwanza uliniwestia time. Hey! Hey! May you be salted in Jesus' mighty name. May you become the light of the world.
Hiyo ndio kiwango Yesu ametuweka. I'm telling you, viwango vya Yesu viko juu. Viko juu sana. If we are going to become a church ambayo inangoja wale watu ambao hawajaokoka tu wakuje kanisani kuokoka, we are wrong. We only need to go and salt them. Matendo yetu yawe mazuri. Ukisoma soma Yesu atakuambia ya kwamba hivi sasa penda Mungu Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote. Alafu penda jirani yako kama wewe mwenyewe wafanya nini? Wajipenda. Very high level in your life. Kuna mtu hakika ambaye unaweza sacrifice kwa ajili yake. When you're the salt of the world. Really unasema kwamba I'm going to take care of this, I'm going to do this. Oh! Dada, unaishi side gani? Wacha tu nikuulize. Unaishi side gani? Eh? Kangemi. Unaendanga kufanya shopping kwa supermarket gani? Eh? Magulas. Mimi pia nilienda supermarket. Ya supermarket ziko watu wanaendanga. I also went to a supermarket. Sijui inaitwa namna gani? Something mart. Niliingia pia supermarket, pia pale naenda pale kulipa. Lakini nikitoka ninatoka tu na shaving machine. Ilikuwa ka shaving machine. Pia mimi nimeenda supermarket, but we need to get serious. Siku moja ukikuja kuja fanya shopping hapa supermarket ya hapa ya Naivas. Na ukitoka ndani, toka na bag ngapi? Mbili. Moja inabaki kwa pastor na ingine inaenda Kangemi. That is now becoming serious. Ukiwa chumvi na light ndivyo inavyokuwa, unabadilisha. Wewe unaendanga supermarket, my sister? Supermarket gani unaendanga? Hata kama ni North Mart, South Mart or West Mart. We are now getting to business. At least one time unachomoka na bangapi? Hatuwezi kuja hapa mwaka yote na hatubadiliki vile neno linasema. Hiyo itakuwa ni uongo. But as you change, tutaendelea mpaka Yesu arudi. Sema amen. We must actually do, we must have impact. Lazima we must become the salt of the world. Hey, okay, kuna mambo mengi ambayo tunaweza ongea lakini a word even for a while is just enough. Next time I come, nataka nipate ushuhuda. Hiyo ibada, pastor, hiyo ibada itakuwa ibada ya ushuhuda. Ibada ya nini? Tumedance ya kutosha, tumepraise ya kutosha, tumefanya vitu mingi ya kutosha, but that time I come itakuwa ya ushuhuda. Na hakuna kuepa, hakuna kufanya nini? Father, we give you glory, we give you praise, we give you adoration. You are awesome, you're mighty, you're precious, Lord. In the name of Jesus, we thank you. We give you praise. Because, my Father, this is how you have intended it to be. Today I pray, Redeemer Lord, that there shall be a touch of the Holy Spirit upon this church, upon every person. That, my Father, we get into serious business. The salvation that we got, King of Glory, we thank you. You redeemed us. And here we are right now. Therefore, my Lord, after following you, Jesus, you've made us to be the salt and the light in the world. We are a city built on a hill. Father, I pray in Jesus' name that the people will be going out there. And when people look at them, my Father, they'll say, yes, we can see the light of the Lord. We can feel the taste of your words. We can feel the taste of your character. We want to join you into your church. And we as people, Lord God, walking along this path, we want to impact people, Lord, in the mighty name of Jesus. My Father, we pray that in every month, oh God, each one of us, King of Glory, shall win a soul or even souls as we keep going, as we keep growing.
We thank you, Redeemer. We bless you, O God. I declare in the name of Jesus that the light shall shine, my Father, upon their paths, in their lives altogether, and darkness shall never be their portion. We thank you and we bless you. In Jesus' name, we pray and give thanks. And somebody said amen.